Miaka mingapi binti? 15.
Eh.
You are not supposed to be married, my dear.
Mwanao kwako wewe, lakini kwa mimi mke wangu. Hii sheria imeniruhusu nioe huyu. Sasa nyinyi mnaona ajabu gani? 15. Midogo. Midogo.
Wewe unachukuliaje picha huko? Nataka nikapiga picha huko bwana.
Sasa kwa nini mnaona ajabu gani?
Watudhalilisha mtoto huyu. Mke wako wangapi huyu? Wa kwanza.
Wa kwanza.
Ni mke wako wa kwanza?
Eh.
Mbona mdogo sana?
Hivi nyinyi mnamuona mdogo?
Wazazi wameruhusu. Yaani ina maana wewe
Sasa kukosa uruhusu mimi tena ningeoa.
Mpaka ndevu inakuwa nyeupe hujaoa.
Unashangaa sana. Sasa unashangaa.
Eti ni ndoa? Ni harusi?
Ni kweli.
Mkeo?
Eh.
Mkeo?
Mke wangu ndio. 15 mtu inakuruhusu wewe uoe. 15 ndio. Eh. Sasa kuna kazi gani? Sasa kwani kuna ajabu gani?
Yule mtoto hata kwa umri wake kuwa maamuzi yeye mwenyewe hajafikia maamuzi ya kuchukua, yani uamuzi kama yeye. Obviously yule atakuwa ameamuliwa na wazazi, inawezekana kuna pesa au la labda mifugo. Mwanamke wa miaka 15 ni mtoto mdogo sana. Mimi nafikiri wakae wabadilishe hizi sheria. Yule mzee anaweza kujikuta hana hatia kwa sababu kafuata taratibu za sheria hazimkatazi.
Yule ni binti anatakiwa kuwa shule. Kwa nini unamwozesha sasa hizi? Mimi kama mama siwezi kukubaliana na swala hilo. Binti kama yule anatakiwa kuwa shule.
Nadhani wote tumejionea jinsi ambavyo wananchi wanashangazwa na kitendo cha huyu mtu mzima kuoa mtu mdogo, lakini tuelewe kwamba sheria yetu ya mwaka 1971 ya ndoa inaruhusu mtoto kuolewa chini ya umri wa miaka 18, na ndio maana kwamba tunaungana kwa pamoja na tunaomba watu wengine watuunge mkono, waheshimiwa wabunge, mawaziri, watunga sera wote pamoja na wadau maendeleo kuishawishi serikali iweze kuleta mabadiliko ya sheria hii. Sheria hii ina madhara makubwa sana katika masuala mazima ya elimu ya mtoto wa kike, lakini vile vile katika masuala mazima ya afya ya mtoto wa kike.
Hii sheria yetu ya mwaka 1971 imetoa umri wa mtu ambaye anaweza kuoa na kuolewa. Na katika hiyo sheria kifungu cha 13 na 17 kinaeleza kwamba kwa mtoto wa kike anaweza kuolewa akiwa na miaka 15 na kama mzazi wake atatoa ridhaa. Kwa hiyo tunaona kabisa hii sheria yetu ni kwa kiasi gani ina ubaguzi kwa mtoto wa kike.
Sheria ya mtoto ambayo imetoa maana halisi ya mtoto. Mtoto inasema kwamba mtoto ni yule mtu ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18. Mtoto huyo anayekwenda kuolewa chini ya miaka 18, basi haki yake ya msingi ya kupata elimu itakuwa imeondolewa.
Ili mtoto anapoolewa lazima uwe na utayari wa kimwili, uwe na utayari wa kiakili ili kuweza kukabiliana na yote ambayo yapo kwenye ndoa yale. Kwa hiyo kumruhusu huyu mtoto apate kuolewa ni kwamba hata maamuzi atakayokuwa anayafanya bado ile akili au utashi wake unakuwa bado ni mdogo katika kufanya maamuzi yote.
Tunategemea kwamba mtoto kama huyu ambaye miaka 14, 15 bado ana haki ya msingi kupata elimu.
Umri ambao mtoto anakuwa ameolewa miaka 15, akipata ujauzito ni lazima atapata madhara ya kiafya, mojawapo ikiwa fistula.
Je, sasa nini kifanyike?
Umri wa kuoa au kuolewa uwe wa kulingana, kwamba mwanaume ataoa akiwa na umri wa 18, hali kadhalika binti au mwanamke naye aolewe apate nafasi ya kuolewa akiwa na umri wa miaka 18.
Kusisitiza kwamba taasisi za kiserikali na zisizo za kiserikali ziweze kutoa elimu katika jamii.
Jamii nzima iweze kutambua kwamba mtoto wa kike ana haki ya kusoma, ana haki ya kuelimishwa.